Lakini akiona Simba kadondosha alama ataona atasema Yanga ni bingwa. Kwa upande wako unaungana na mchungaji kwa kile ambacho amekizungumza kuhusiana na mbio za ubingwa katika ligi kuu? Tuandikie kupitia kule live YouTube East Africa Radio. Tuko mubashara hivi sasa katika Kipenga Extra Show nambari 1 mashabiki Afrika Mashariki na Kati. Kisaraza, umetaka kuzungumza lakini mchungaji amesema msimpime Ikangalombo katika mechi dhidi ya Pamba Jiji. Amesajiliwa katika dirisha dogo, mechi yake ya kwanza ilikuwa ni jana dakika ya 69 akiweza kuingia katika kikosi cha Yanga na kumaliza katika dakika 90, kwa maana takriban dakika 24 amecheza ukijumlisha na zile nne za nyongeza ambazo zimetolewa. Kwa upande wako unakubaliana na mtani wako ama maoni yako ni tofauti?
Mchungaji kwanza atuombe radhi kwanza, katukosea heshima kusema eti kwamba Pamba sio kipimo sahihi kwa Yanga. Kama ingekuwa sio kipimo sahihi kwa Yanga, Pamba isingekuwepo kwenye ligi. Timu zote ambazo zipo kwenye ligi, timu 16 zote ni vipimo sahihi ya timu yoyote ambayo ipo kwenye ligi. Na unaposema kwamba Pamba sio timu bora, kwenye ile mechi kipindi cha kwanza Pamba alikuwa na shoot on target 3.
Yanga mpaka dakika 20 haina on target.
Haina on target hata moja. Pamba ina shoot on target 3. Diarra kashafesiwa mara mbili face to face na washambuliaji wa nani wa Pamba. Kwa hiyo unaposema eti kwamba eti Pamba eti ni timu ya kawaida na timu ambayo eti ina katoa eti maoneka kwamba eti Pamba eti ni timu ambayo inajitetea isishuke daraja, sio kweli. Pamba ni timu kubwa na timu ambayo ilikuwa jana very aggressive. Timu ipo juu muda wote, timu inapambana ipate magoli, afu kwamba eti Pamba sio kipimo sahihi kwa Yanga. Hapo umetukosea adabu. Kingine kuhusu Ikangalombo ni mimi jana kipindi nipo Kariakoo, kuna mtu aliniuliza hivi yule Ikangalombo kwa sababu gani acheze? Nikamwambia yule ni mchezaji mmoja mzuri sana. Ila bado hajapata nafasi kwenye kikosi. Lakini baada ya kikosi kitoka nikamwona yuko benchi, nikasema leo Ikangalombo namuona. Na ameingia ametoa output ya assist ya goli. Yaani kuendea kwenye assist ya goli. Dakika 24 nadhani kama sikosea amezicheza zile. Lakini ameonesha huyu yani ni mchezaji ambaye amepata dakika chache ameonesha vitu vikubwa kwa mechi yake ya kwanza. Kwa hiyo nadhani mimi output yake ni nzuri na ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo mimi naona tarehe 8 kuna jambo la ajabu linaenda kutokea pale.
Jambo la ajabu?
Kuna jambo la ajabu. Mimi nakwambia jambo la ajabu linaenda kutokea tarehe 8. Na namwambia mai wangu nimemmisi, nimemkumbuka. Na yani nimemmisi, nimemkumbuka na ninamtamani. Namuomba asijifiche. Leo lolote limkute huko Arusha, lakini namwambia mai wangu Simba nimemkumbuka na ninamhitaji ajiandae Ajiandae kisaikolojia.
kisaikolojia. Huyu nani? Bonge la tumbo. Mimi nikasema kumbe ndo maana aliambiwa apunguze uzito.
Sasa Wewe kama beka umesikia
nani na kitambi. Sasa mimi nikasema huyu atawasaidia kweli.
Spika, kama beka
mwalimu alimpa program maalum kwamba alipokuja alikuwa na bonge la kitambi, alikuwa na mimi.
Ikangalombo
Akaambiwa apunguze nini? Uzito. Sasa jana ndio pale tumemuona ndio kapunguza uzito. Tambi bado liko kubwa. Yaani nimemwangalia fitness alionayo. Kitambi bado kipo. Sasa sijajua. Ona tambi lile.
Kilomita 150 kwa sekunde.
Lakini huwezi kujua labda.
Ni mtu mmoja na mwendo mno.
Nasema hivi, Inawezekana mchezaji design yake mpya.
mwendo sana.
Ngoja mchungaji nikusaidie.
Haiwezekani mchezaji kama yule tena kitambi, alafu ni winga.
Sikia kama umesikia kama Ikangalombo ana kitambi na anakimbia vile, basi wananchi tunapenda vile vile. Kama ana kitambi na anatoa pre-assist mbili, yani pre-assist kabla hujatoa assist, mtu wa mwisho kabla hajaenda kutoa assist vile, basi tunapenda. Lakini nikwambie mchungaji unanogesha nogesha tu katika mpira wa miguu, mchezaji mzuri anaitwa Jonathan Ikangalombo.
Jonathan
Katika mpira wa miguu mchezaji akisajiliwa anapimwa katika vitu viwili. Sisi tunacheza mpira tunajua. Ukienda kwenye timu mpya, mwalimu anaweza akashika mpira hivi akakurushia. Ina maana anaangalia touch yako ya kwanza. Mchezaji mzuri, touch yake ya kwanza. Jana Jonathan alivyoingia tu, Mudathiri akampa touch ya kwanza tu mguni alivyoreceive. Unasema huyu ni mchezaji. Cha pili unamwangalia dribbling, namna ambavyo anakimbia na mpira. Kuna kukimbia kama Mpanzu unaacha mpira nyuma na kukimbia na mpira.
Umeona kaonyesha vitu vile. Lakini kitu cha tatu na kikubwa ambacho watu wengi wanashindwa kukifanya ni finishing, utulivu eneo la mwisho la uwanja. Mwangalie Ikangalombo akingoja chukua darasa la mpira. Mwangalie Ikangalombo akifika katika eneo la 18, namna ambavyo utulivu wake, ubongo wake ni kama vile Clatous Chota Chama. Yaani katulia, hana papara, nimpe Azizi, nimpe Maxi ama nifunge. Anakuwa na option tatu, lakini ndani ya sekunde moja kashafanya maamuzi, nifanye maamuzi gani? Beki kaja, kamchenga, kaweka pale. Kwa hiyo mchezaji mzuri hahitaji maelekezo mengi. Alafu wewe mchungaji unashindwa kuelewa. Yanga ndio timu pekee ambayo inasafisha wachezaji wasiofaa na wakafaa. Walikuja kina Molinga. Molinga alikuwa mnene na kitambi, lakini aliondoka na magoli mengi. Walikuja kina Ipe. Mudathiri wakati tunaenda kumsajili alikuwa hana timu zaidi ya miezi 8. Alikuwa ni mvuvi Zanzibar kule, wakasema wameenda kumchukua mchezaji mvuvi wa samaki. Mudathiri amekuja katika ligi ya mataifa, ameingia katika kiungo bora. Kwa hiyo mpira wa miguu mchezaji inategemea unamtoa wapi. Mwangalie Idinado. Idinado anasajiliwa Azam, alitoka kwenye Chandimu, tunaita mpira mtaani, lakini yule pale. Kwa hiyo haijalishi mchezaji unamtoa wapi, haijalishi mchezaji ana kitambi. Sasa mimi nataka nikuulize, mchezaji wetu sana ana kitambi, ule upande alikuwa anacheza Zidane, ule upande wa kushoto atakaba nani muzana? Kwa sababu ule upande una matatizo. Upande ule una Maxi, upande ule una Pacome, upande ule ina Ikangalombo, ule upande kule. Kwa hiyo all in all, sisi mashabiki wa Yanga tumepata usajili mzuri. Na nilizungumza hapa, watu walikuwa wanasema kwa nini umuone? Sisi hapa tunapata bahati ya kwenda hivi kuangalia mazoezi, unaona huyu ni mchezaji. Na nikasema siku ile mbele ya Ibra hapa, nikamwambia Kasuga, Ikangalombo atakuja kupata mechi, utamwona. Acha aanze kupata mechi fitness. Jana alichokionyesha ndani ya dakika 20 kachangia magoli mawili. Mechi zinazokuja Ikangalombo atakuja ndo winga pekee Tanzania. Saa mwenye kitambi na atakuwa na assist nyingi, mwenye magoli mengi na mwenye matatizo.
Sawa, ni Jonathan Ikangalombo na kile ambacho amekifanya jana katika mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Maoni yako ni yapi? Tuandikie kupitia kule live YouTube East Africa Radio. Tunakupata hapa, nimekuona Mhechela Umari Jalad anasema mchungaji anabishana na ukweli, mbona mambo yako wazi kabisa. Lakini Robert Samuel anasema kutoka Tarime vijijini na wapata live, sawa, asante. Harry Abisalam anasema mchungaji mbona haeleweki? Yanga anacheza na timu dhaifu, mara msimu huu ligi ngumu, kila timu imejipanga, kipi ni kipi? Godlisten Anderson anasema mchungaji una mbwembwe lakini hujui mpira, ulishindwa kuifunga goli tatu tena wakadhulumiwa penalty ya kwao Pamba Jiji. Akaanza kuandika hivyo. Jacqueline Mremi anasema muulize mchungaji, alisema tarehe 8 Simba anashinda, je, ushindi bado upo ama vipi? Haya, asante sana. Lakini Riziki Foto kutoka anasema katika timu ambayo imefungwa sana na Yanga ni Simba. Sasa mchungaji amechanganyikiwa, akiandika ujumbe wake hivyo. Nimekuona Hussein Mwanga anasema mechi ya Simba na Yanga haiwezi kuamua bingwa. Mechi ijayo kuwa mechi itakayotoa ubingwa ni mechi ya Azam na Yanga, niamini mimi. Karibuni Singida Unyakumi, mchungaji uko poa sana, akiweza kuandika ujumbe wake hivi. Ni wengi wanaandika, lakini tunaenda katika mapumziko mafupi, kisha tutarejea kuja kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union hii leo, ambako atakwenda kumkosa Shefondo Malona sambamba na nyota wao Musa Pimpin Kamara. Pengine kuwakosa nyota hawa kunaweza kukaleta athari gani katika mechi ya leo? Simba anataka alama tatu muhimu dhidi ya Coastal Union. Tuandikie ujumbe wako kule. Hii ni Kipenga Extra Show nambari 1 mashabiki.
96.8 East Africa Radio Musoma.
Together tunawakilisha.
Wewe Mr. Thomas Babu, yaani umekaka mfuko wa bure hapo babu. Mimi nataka unitegeshee station ya kueleweka babu, mimi nataka kusikiliza ngoma ya.
Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, train inapita kwa njia yake.
Jani. Station gani hiyo?
East Africa Radio babu.
East Africa Radio.